Bwana asifiwe wapendwa, mahali popote pale mnapotutazama, basi tunawaletea habari za neno la Bwana leo kutoka Matendo ya Mitume kuanzia mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi wa 7. Tuombe tunapoenda kusoma. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, Bwana sema nasi kupitia neno lako tunapolisoma, likatujenge, likatusaidie katika maisha yetu yale ambayo Bwana ametujalia kuishi na kuhudumia wengine kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi katika Matendo ya Mitume mlango wa 6 kuanzia mstari wa kwanza sema, hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi na wa Kiyunani juu ya wale Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakachagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu yao. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Basi mpendwa mtazamaji, mahali popote pale unapotufuatilia, neno letu la leo, mada ya neno la leo ni uongozi wa busara. Uongozi wa busara. Mahali pengi Mungu ametuweka, tuko viongozi mbalimbali. Wako viongozi wa serikali, wako viongozi wa kanisa na viongozi wa jamii mbalimbali kadri vile tulivyopewa nafasi hizo. Sasa nafasi hizo ambazo tumepewa, tunapaswa tujue kwamba uongozi wa busara unatokana na hekima ambayo inatokana na Mungu mwenyewe. Hapa tunaona katika Matendo ya Mitume, wakati huu waandishi wa Biblia wanasema ama wasomi wa Biblia wanasema ya kwamba ilikuwa ni baada ya Pentekoste, na hapo tunajua washirika walikuwa wengi wameongezeka, lakini katika hali ya kuongezeka kukawa na malalamiko, lakini watumishi wa Mungu wakawa wakiwa wanamuomba Mungu, Mungu akawasaidia ili kwamba jambo hili, suluhisho ya jambo hili basi inakuja kwa hekima ya Mungu na maombi. Na wapendwa hawa ambao walikuwa wakiongoza wakajua majukumu yao. Majukumu yao ni kuombea watu na kuwaongoza katika neno la Mungu. Wao hawawezi kutoka wakaenda tena kuhudumia mezani. Na hapa tunaona ya kwamba Mungu aliposhuka, wajane ambao walikuwa wamesauliwa kupitia busara na hekima na uongozi wa kibusara, basi ikatokea suluhisho. Wajane ambao walikuwa wametengwa, basi wakachaguliwa watu wa kusimamia idara yao ili ya kwamba wasitengwe tena. Nataka nikutie moyo mahali ulipo. Huenda umeona watu wamekutenga mahali ulipo. Mungu anaweza akaleta suluhisho. Mungu alipotumana hapa, hiyo ni suluhisho kwamba wajane hawakuwa na the same request katika maisha yao tena. Walikuwa wametengwa, lakini kupitia watumishi wa Mungu waliosimama na wao katika hali ya maombi, basi hawakujatengwa tena. Mungu alisimama na wao, Mungu aliweza kuwapatia haki yao. Mahali popote pale ulipo, huenda unalilia haki yako, huenda unalilia watoto wako wapate haki zao. Unaposimama na Mungu, Mungu atajidhihirisha katika maisha yako. Na lingine tunaoona kwa viongozi ni kwamba lazima tutumie hekima na mwongozo wa Mungu mwenyewe. Viongozi wa serikali na viongozi wa kidini lazima wasimame na hekima ya Mwenyezi Mungu ili kuachilia mawazo ambayo yanastahili na ambayo yanafaa.
Walipokuwa wanatumia hekima ya Mungu, tunaona kwamba Mungu aliwasaidia wachague watu saba ambao watasimama na jamii hii ya wajane wasionekane tena wanaonewa tena. Lakini jambo la pili ni kwamba ni vizuri kugawanya majukumu. Kila mmoja amepewa majukumu yake. Na tunaambiwa neno la Mungu linasema kwamba tuko viungo wengi vingi sana, lakini ni mwili mmoja kwa Kristo. Kwa hivyo kila mmoja katika huduma ambayo Mungu amekupatia uifanye pasipo kufa moyo na uifanye kwa bidii. Na wale ambao tumepewa majukumu ya kuangalia hata watoto wetu nyumbani, lazima watoto wetu tuwe na majukumu na tugawanye majukumu vyema pale nyumbani. Kila mmoja, mtu mmoja asiachiwe majukumu, maana wakati tunakuwa na majukumu, mtu mmoja anaachiwa majukumu mengi, basi anampatia fatigue, kwa kizungu tunasema yanamletea uchovu, na mwishowe mtu anaweza kuwa na burnout, mtu anaweza kuwa na magonjwa ya sukari, pressure, kwa sababu anafanya kazi yeye peke yake. Magonjwa mengine yanakuja kwa sababu tunajibebesha mizigo mingi sana. Lakini pia tunaona ya kwamba wapendwa hao walipomaliza jukumu hili, walijua ya kwamba hawataweza mambo haya pasipo maombi. Ili uongozi uwe wa busara, lazima viongozi wawe watu wa kumwomba Mungu. Mtu mwingine alikuwa anasema ya kwamba katika Malkia Elizabeth alikuwa amefaulu katika maisha yake, maana katika kibeti chake alikuwa hakosi Biblia. Maana alijua anaongoza watu wa Mungu, lakini anahitaji hekima ambayo inatokana na neno la Mungu. Kwa hivyo wapendwa, mahali popote pale tulipo, tujue kwamba ili uongozi uonekane wa busara, lazima tuwe watu ambao watafata kanuni za kibibilia, kuomba, kuombea viongozi, kuombea watakaoteuliwa na kuzidi kuwaombea watende haki. Kwa hayo tunapofanya hivyo, tutakuwa na uongozi wa busara. Mungu atusaidie tuwe na uongozi wa busara vijijini, tuwe na uongozi wa busara katika kanisa, tuwe na uongozi wa busara katika jamii zetu. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen.